Wafugaji wengi sana, changamoto kubwa ambayo inakuja kuasili zaidi katika masuala mazima ya ufugaji ni pamoja na kushindwa kujua ni namna gani ambayo unaweza kaitumia ambayo itakuwa ni rahisi kwao kuweza kutambua ni kiwango gani cha malanda ambayo yanatakiwa yawekwe kulingana na ukubwa wa eneo au eneo la kufugia kuku wao. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inakuja kuasili wafugaji wengi, wanajikuta wanachanganya vitu viwili. Kitu cha kwanza, wanaweka malanda ambayo ni kidogo kuliko kiwango au idadi ya kuku kulingana na eneo lake. Lakini kitu cha pili ambacho wanakuja kukumbana nacho ni kwamba wanashindwa kuzuia changamoto ambazo zinatokana na kutokuweka malanda kwa usahihi, kwa maana kwamba wanakutana na changamoto za mlipuko wa magonjwa mara kwa mara, na mwisho wa siku hivi vitu viwili vinawasababisha wao wasiweze kufanya vizuri zaidi kwenye fikia masuala mazima ya kuweza kufuga kuku wao. Na inawezekana pia hata wewe kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku unashindwa kufanya vizuri ufugaji wako kwa sababu umeshindwa kuzingatia vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya ili uhakikishe malanda ambayo unayaweka ni salama, lakini pia yanakuwa yanaendana na kiwango au ukubwa wa eneo lako la ufugaji wa kuku. Basi kupitia hii video ningependa ni share na wewe namna rahisi kabisa ambayo unaweza ukaitumia kuweka malanda kama jinsi ambavyo eneo lako lina sapoti na ili kusudi epukane na changamoto za mlipuko wa magonjwa kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Jina langu naitwa Lembo Kija, napenda sana kuhusiana na masuala mazima ya uzalishaji hasa viumbe hai kama kuku na nguruwe na wanyama wengine. Karibu sana. Unapojiandaa kupokea vifaranga au kuleta kuku kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, jambo la kwanza kabisa ambalo wewe mfugaji unatakiwa ulizingatie ni kujua, je, hao vifaranga au kuku utakapowaleta hapo chini au eneo ambao watalitumia kwa ajili ya ukuaji wao limekuwa ni safi au lina malanda ambayo ni bora, lakini pia yamezingatia viwango ambavyo vinatakiwa ili kusudi wasipatwe na changamoto. Wengi ambao wanafanya ufugaji, jambo kubwa ambalo linakuja kuasili ni kutokujua ni kiwango gani cha malanda ambayo yanatakiwa yaweke ili kusudi waweze kufanya ufugaji wao vizuri. Ukitazama hapa kwangu mimi, haya ni malanda ya mbao ambayo nimeyaleta kwenye banda langu na yamezingatia kabisa ukubwa wa banda, yameendana nalo, na wengi wanashindwa kujua kwamba nitaweka mifuko au magunia mangapi ya malanda kulingana na ukubwa wa banda langu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukinote ni kwamba haya malanda ni malanda ambayo yameenda sana chini kama unavyoona, ni kama sentimita 5 mpaka 7 kwenda chini kama unavyoona hapa, na hii ni kutokana na kujua tu ukubwa wa eneo langu, lakini pia kujua ni mifuko au magunia mangapi natakiwa niyaweke ya malanda ili yaendane na ufugaji ambao ninauhitaji. Kwa mfano hili banda unaloliona hili lina ukubwa wa eneo lake ni kama 65 mita square, na ila hapa ukubwa wa mita square 65 limechukua viroba vya au magunia ya malanda ambayo ni 10 mpaka 12. Kwa unaweza ukafanya tathmini kama eneo la ufugaji wako lina ukubwa kama eneo langu la ufugaji unavyoliona hapa ambao ni 65 mita square na linachukua magunia 10 hadi 12 ya malanda. Je, eneo lako itachukua magunia mangapi? Na jinsi ambavyo unaweza ukaweka malanda kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku ndivyo ambavyo itakuwa ni unaboresha zaidi ufugaji wako, na ukiweka malanda ambayo ni kidogo unaweza ukaathiri ukuaji wa vifaranga wako. Ni bora ukaweka malanda mengi zaidi kuliko kupunguza uwekaji wa malanda, kwa sababu ukipunguza uwekaji wa malanda utasababisha hayo malanda yawe yanalowana mara kwa mara, lakini pia utasababisha kipindi ambapo utakuwa unabadilisha malanda unasababisha changamoto za magonjwa kama vile mafua yanaendelea kutokea kwenye eneo lako la ufugaji ambalo unalifanyia kazi. So the best way to do ni kuangalia malanda ambayo unayatumia yanaendana na eneo ambalo unalitumia kwa ajili ya ufugaji wako. Kama eneo lako ni dogo, basi inabidi uweke magunia au idadi ya magunia ya malanda kulingana na ukubwa au eneo lako lilivyo. Ukiweza kuzingatia hicho kitu ambacho nimekuelekeza, itakurahisishia sana kuto kuweka malanda mara kwa mara kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Lakini pia utaepusha changamoto nyingi kama vile uwepo wa mafua kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku kutokana na wewe kubadilisha malanda mara kwa mara.
Kama umeenjoy video, unaweza ukashare kwa mtu mwingine ambaye na yeye ana interest kubwa sana kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku, ili na yeye aweze kujifunza vizuri kabisa jinsi gani ataweza kuboresha ufugaji wake wa kuku na mwisho wa siku aweze kupata matokeo mazuri zaidi. Asante sana, kutane katika video nyingine.